Naam, swali nyingine muulizaji anasema, je, mwanamke akiwa ameposwa anaweza kuposwa tena akiwa anataka kuposwa kwa mara ya pili? Jawabu, ikiwa anakusudia kwamba mwanamke mwenyewe ameghairi kutaka kuolewa na yule aliyemposa mwanzo, kwa hivyo amekataa baada ya kwamba alikuwa ameshakubali, basi kwa kweli hilo halipendezi ikiwa hapana sababu. Yani mtu akikubali posa inakuwa kama katoa ahadi, na haipendelewi mtu kuvunja ahadi yake, ila ikiwa na sababu zinazompelekea kwamba aghairi ile posa, basi anayo haki hiyo ikiwa kuna sababu za msingi. Na ikiwa limetokea hili, basi anapaswa huyo aliyeghairi ile posa, kama kuna zawadi kapewa, azirudishe zile zawadi alizopewa zote. Ama zawadi aliyotoa yeye kumpa mwingine, basi yeye hatakiwi azirudishe, kwa sababu yeye ndiyo aliyobadilisha. Na mtu akitoa zawadi kwa mwenziwe, basi haifai kuirudisha. Kapigiwa mfano na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mbwa ambaye ametapika, halafu akayarudia tena matapishi yake akayala. Yule ambaye anampa mwenziwe zawadi halafu anamnyang'anya. Kwa hivyo alitoa zawadi hatakiwi aidai zawadi yake arudishiwe, lakini yeye kama kapokea na yeye ndiye ambaye kaghairi kuolewa, basi anapaswa arudishe. Na kinyume chake vile vile, kama mume ndiye aliyeghairi, kama kapewa zawadi na yule ambaye kamposa, basi anatakiwa yeye azirudishe zawadi, lakini asidai yeye zawadi alizotoa kwa yule ambaye kamposa, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameghairi, sio mwenziwe. Vile vile kama kuna mahari imetangulizwa, hapana budi ayarudishe, kwa sababu yeye ndiye alibadilisha. Na kwa kweli mahari anastahiki mwanamke inapofanywa ile akdi ya ndoa, lakini hakuna akdi, kwa hivyo mahari anatakiwa yarudishe. Na tumesema vile vile zawadi alizopokea, kwa vile yeye ndiye ameghairi, na tabani anaweza kughairi ikiwa pana sababu za kimsingi zilizompelekea kwamba aghairi ile posa iliyokuwa imetangulia. Ama ikiwa hapa inakusudiwa kwamba kuna mtu mwingine anataka kumposa huyu mwanamke ambaye ameshaposwa na Muislamu mwingine, basi hilo kwa kweli halifai kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri ambayo imekuja katika Musnad al-Imam ar-Rabi' rahimahullah, na vile vile imepokewa na Imam Muslim na wengineo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yakhtubanna ahadukum ala khitbati akhihi wala yusawimu ala sawmi akhihi, yani asije akaposa mmoja wenu juu ya posa ya ndugu yake. Kwa maana ikiwa ndugu yake imetangulia kuposa mwanamke na yeye anajua, basi anatakiwa yeye asije akaposa baada ya posa ile. Wala yusawimu ala saumi akhihi, maana ikiwa mwenziwe vile vile Muislamu mwenziwe anataka kununua kitu, basi yeye asije akaingilia kati akasema niuzie mimi nitakupa zaidi, mpaka yule awe amekiacha kile kitu. Bali hata hii posa vile vile katika riwaya ya Muslim amesema sallallahu alaihi wasallam, hatta yadhara, mpaka yule aliyetangulia kuposa awe kaacha, kwa maana kaghairi, hata tena kuoa mwanamke yule, ndio inamfalia wa pili kwenda kuposa. Au kama walivyosema wenye ilmu, iwe ameshajibiwa kwamba hawakukubali kumwozesha yeye. Ikiwa imeshatoka jawabu, basi yeye ndiyo anaweza kwenda kumposa mwanamke yule. Ama ikiwa bado wanazingatia, wanafikiria, wanashauriana, basi anatakiwa asiende kuposa ile ikiwa yule mwenyewe ameghairi kuoa pale, au kama tulivyosema baada ya kushajibiwa kwamba wao hawakuwafi kumwozesha yeye. Kwa hivyo hivyo ndivyo sheria inavyoamuru.
Ama ikiwa kama nilivyosema mwanamke mwenyewe ndio kaamua kughairi, na kama anayo sababu, basi hapana neno, lakini kwa sharti arudishe zawadi alizokuwa amepokea kwa yule ambaye amemposa. Na mimbabi aula, yani bila shaka inastahiki zaidi ikiwa mahari pia kama imetanguliziwa, hayo hana budi ayarudishe. Na ikitokezea yani mtu ameposa baada ya ndugu yake kwamba ametangulia kuposa kabla ya kujibiwa, na wale wakaghairi wakamwozesha yeye baada ya kuwa alikuwa shawafiki kwa yule wa kwanza, nini hukumu ya ndoa? Wengine wamesema ndoa ile ni haramu, haifai, haisihi kwa maana. Lakini kauli ya wengi na ambayo ndiyo inatupewa nguvu katika fatwa kwa maulama wetu ni kwamba ndoa inasihi, lakini yule mtu anakuwa amekosea na amemkosea haki yake Muislamu mwenziwe, na anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile amtake radhi yule ambaye ameposa baada ya kuwa ameshatangulia yeye kuposa, amtake radhi, na yule ananasihiwa amsamehe ndugu yake, kwa sababu hapana faida ya kwamba yeye ashikilie kwamba huyo bwana kama anataka basi amwache yule mwanamke ndiyo atamsamehe, sababu hata akimwacha panaweza pakatokea khilafu baina yake na familia ya yule mtoto mwanamke, na ndoa yao haitokuwa ina raha yoyote, na pengine wamkatae wasimkubali. Kwa hivyo patakuwa hapana faida. Ndio kwa maana wananasihi maulama kwamba na yeye vile vile akubali kumsamehe ndugu yake Muislamu. Kwa hivyo yeye atakuwa amekosea huyo ambaye ataposa baada ya mwenzie kushatangulia kuposa, lakini ikiwa wataghairi wakamwozesha yeye, ndoa inasihi, isipokuwa anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu kwa kumdhulumu ndugu yake Muislamu, na vile vile amtake radhi huyo ndugu yake Muislamu, na yeye ananasihiwa amsameh, na asa Mwenyezi Mungu akampa mwanamke aliyekuwa bora zaidi kwake yeye. Wallahu a'lam.